Hello, ndo kama kwa mara ya kwanza unaungana na mimi, basi ni kuombe kufollow my page na kusubscribe ili tuweze kupata trick kama hizi. Ninaitwa Yusuf George. Naomba tukumbushane jambo moja, lakini pia ninaomba tuweze kujua kitu kimoja. Kuna siku chache sana za kuweza kuishi kwa mwanadamu. Hivyo basi ni vizuri kuweza kuwa makini katika kipindi ambacho uko duniani na kujua wewe hupo kwa kipindi fulani. Ni hakika kuwa miaka 100 ijayo kila mmoja wetu hapa hata kuwepo katika uso wa dunia, na pengine hata vizazi vyetu vitakavyokuja baada yetu pengine vikatusahau kabisa, vikapoteza kumbukumbu ya kuwa kwamba wewe ulikuwepo duniani. Mfano rahisi, baba wa babu zetu unawakumbuka? Unajua kumbukumbu zao duniani walikuwa wanafanya nini? Hii itakupa tafasiri ya kwamba siku zetu za kuishi duniani ni chache, lakini pia kumbukumbu zetu huwa husahaulika kabisa katika uso wa dunia kwa miaka ya baadaye. Hivyo ninakukumbusha tu kwamba katika maisha haya ni vizuri sana aishi kwa tahadhari, aishi kwa kujitunza, epuka kutenda makosa, epuka kuwarudisha nyuma wengine. Kumbuka sote tunapita hapa, sisi tupo njiani, tunaondoka. Kila mtu kwa muda mchache aliyopewa na Mungu, akisha ukamilisha huu muda itabidi aondoke. Hivyo hacha kudhani kwamba wewe utaishi milele hapa duniani. Anza kuwakandamiza wengine ukitegemea ama ukitumaini ya kwamba wewe utaishi milele hapa duniani. Ninakukumbusha tu kwamba siku zako ni chache, miaka ya kuishi ni michache. Katika hii miaka michache ya kuishi ambayo unayo, ni vizuri ukatenda mema, ni vizuri ukaweka akiba kwa wengine watakaokuja baada yako, uweze kuishi katika manono ama uzuri uliouandaa wewe. Si kweli kwamba jitihada kubwa, kiwango cha kutafuta unakotafuta ni kwamba utajinufaisha mwenyewe tu, la hasha. Ila jua kabisa ya kwamba kile unachokitafuta leo, kuna kizazi kinachokuja nacho kitaishi kupitia hicho ambacho unachokitafuta leo. Ninakukumbusha tu, epuka kuumiza wengine, epuka kutenda mabaya, epuka kuwadharau wengine. Kumbuka siku ni chache. Ninakukumbusha tu, kila mmoja ana muda maalum ambao amepewa na Mungu wa kuishi hapa duniani. Hivyo basi, katika huu muda ambao umepewa, ni vizuri sana ukautumia vizuri, ni vizuri sana ukaishi kwa kuwapendeza na wengine. Hata kama kumbukumbu yako itasahaulika, lakini kwa namna na kwa vile ambavyo utakavyowaachia, ndipo wao wataviendeleza, hata kama wakukumbuki, lakini itakuwa ni alama kubwa ya kwamba duniani uliishi kwa faida na umewaachia wengine waweze kuendeleza kile ambacho wewe umekifanya. Kuna stori moja, mama mmoja wa mgahawani, yeye siku moja alikuwa anachambua maharage sana, anatenga yale mabovu anaiweka pembeni, anaiweka chini, yale mazima anatia kwenye dishi zuri ambalo liko safi na lina maji masafi, ili aweze kwenda kuyapika, aweze kutoa huduma kwa wale wanaohitaji huduma. Baada ya kumaliza kuchambua maharage kule, yale maharage mazuri akaenda kuyapika na yale mabovu akayachukua kwenda kuyatupa jalalani. Alipokwenda kuyatupa maharage mabovu jalalani na yale mazuri akaenda kuyapika, Ni kweli alipata wateja, aliwauzia yale maharage, wateja wakala, wakameza, wakamlipa hela, wakaondoka. Kumbukumbu ya maharage yale yakawa yameishia pale, lakini yale maharage mabovu aliyachukua akaenda kuyatupa jalalani. Wakati wa masika mvua zilinyesha, udongo ukawa unajikusanya, ukaenda kuyafukia yale maharage ambayo aliyoyatupa jalalani. Lakini baada ya muda mchache, baada ya siku kadhaa, maharage yale mabovu aliyoyatupa yalimea, yalichanua, hatimaye yakatoa miche ya kuzalisha maharage mengi kuliko hata yale ambayo aliyokayapika na akayauza. Hapa inatukumbusha nini? Inatukumbusha kwamba inawezekana wewe hufai kwa sasa, inawezekana wanakutoa kwenye kumbukumbu zao, inawezekana wanakudharau, inawezekana wewe si kitu, si chochote kwao. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba kama huu mfano wa maharage, maharage mabovu yalionekana hayafai, yalionekana si kitu na yakaenda kutupwa jalalani, lakini kwa wakati wake yale maharage mabovu yalichanua. Ni nani aliyafanya yachanue? Ni Mungu aliyafanya yamee tena kwa upya. Hivyo ninakukumbusha tu, katika mazingira ulio nayo sasa, jalishi watu wanakudharau, lakini wewe ni wa thamani. Yuko Mungu ambaye anakuona wa thamani, hata kama rafiki, ndugu, jamaa hawakuoni wa thamani, lakini yupo mmoja anayekuona wewe ni wa thamani sana. Kwa majira yake na kwa muda wake atakufanya uchanue, kwa mfano wa maharage haya ambayo yalionekana si kitu, si chochote, lakini kuna muda Mungu akayafanya yachanue. Hii ndiyo tafasiri ya maisha. Kuna wakati unashushwa, kuna wakati unadharauliwa, kuna wakati unaonekana si chochote katika watu, lakini Mungu ana majira na wakati wake wa kuweza kukukuza na kukufanya uonekane wa thamani mbele zao na kukufanya uonekane bora mbele zao. Ninakukumbusha tu, endelea kumwamini Mungu, endelea kuyatenda mapenzi mema, endelea kuyatenda matendo mema, endelea kuyafanya yale yaliyo ya Mungu. Hata kama watu watakuona si kitu kwa sasa, lakini wewe endelea kumtafuta Mungu na epuka sana wakikupunguza, bali kupunguzika. Endelea kujitafuta, endelea kumwamini Mungu, endelea kufanya mambo yako kwa bidii kubwa na kwa usahihi ambao unatakiwa. Mimi ni Yusufu, ninakukumbusha tu kuwa kila mmoja wetu ana muda na majira ambayo Mungu ameyakusudia. Kuna majira yako yanakuja, kuna muda wako unakuja. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Muda upo na upo karibu wa Mungu kukuinua, wa Mungu kukukuza, wa Mungu kukuonekania, wa Mungu kuwajulisha wale wanaokuchukia leo ya kwamba wewe si wa kuchukiwa. Songa mbele rafiki yangu, songa mbele mama yangu, songa mbele baba yangu, kijana mwenzangu, songa mbele, usikate tamaa, usivunjike moyo. Sote tuna muda ambao Mungu ametuandalia, na huo muda ukifika, wewe mwenyewe utafurahi, utamtukuza Mungu. Usianze kujipa hukumu, usianze kujihukumu kwa sasa, usianze kuona wewe si kitu. Acha wao wakuone si kitu, lakini wewe Mungu anakuona ni wa thamani. Langu jina ni Yusufu George. Bye bye.